Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii. Tupo katika Jumapili ya kwanza kabisa ya kipindi cha Maajilio cha mwaka wa A wa kanisa au mwaka A wa kanisa. Ni mwaka mpya baada ya kumaliza mwaka C wa kanisa au mwaka C, basi tunapata fursa ya kuanza mwaka mpya wa kanisa ambao ni mwaka A, ambapo sasa tunaalikwa kujiandaa kwa ajili ya sikukuu za Noeli kwa kipindi cha maandalizi, yaani Maajilio. Katika Jumapili ya kwanza ya kipindi cha Maajilio tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 24 mstari wa 37 hadi wa 44. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule wawili watakuwako kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa na mmoja ataachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakapokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani Mwana wa Adamu yu aja. Wapendwa katika Kristo, mwinjilisti Mathayo anatuingiza moja kwa moja kabisa katika swala zima la kuwa tayari, swala zima la kujiandaa. Kujiandaa huku sio kujiandaa kwa ajili ya mwisho wa dunia, ni kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Jumapili hii ambayo tunaalikwa kutafakari hotuba ya mwisho kabisa Yesu Kristo kabla ya kukamatwa, kwa sababu baada ya hii hotuba Yesu atakamatwa na kutiwa nguvuni. Ni hotuba ambayo ilikuwa inaashiria pia yanayokuja, kuonyesha kwamba watu inabidi wawe wamejiandaa hata kwa magumu yanayokuja, hata kwa mabaya yatakayowapata, yasije yakawapata wakiwa hawako tayari, bila kujiandaa. Katika Injili hii tunaambiwa kwamba kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, wakati wa gharika, watu walikuwa wanaendelea na maisha ya kawaida tu, kukula na kunywa, kuoa na kuolewa. Wakasahau kwamba hapa duniani ilikuwa ni mapito. Walikuwa wanaendelea na maisha ya kawaida wakifikiri kwamba maisha yanadumu milele, hawakujiandaa, na gharika ilipokuja ikawaondoa, ikawachukua. Wengi wao hawakuwa wamejiandaa. Tusiwe kama wale watu ambao hawajui waendako, watu ambao hawajui kwa nini wapo hapa duniani. Sisi sote bila shaka kwa ubatizo wetu tunafahamu tumetumwa hapa duniani kwa lengo maalum. Mungu ametukabidhi misheni maalum ambayo tunabidi tuitimize wakati tukiwa safarini kumwelekea. Sasa hivi Yesu Kristo anakuja kuishi kati yetu, ni Mungu kati yetu, ataitwa Emanueli, manake Mungu kati yetu. Atakuja kukaa nasi ili kutuelekeza vizuri ni jinsi gani tunapaswa kuishi maisha yetu ya kihujaji hapa duniani. Tunapo tujiandae kumpokea Yesu Kristo, kwa sababu ujio wake utabadili maisha yetu. Ujio wake ukiingia katika maisha yetu ya kila siku, maisha yetu yatabadilika. Tuseme tu kwamba kwa yeyote ambaye ameshamkumbatia Yesu Kristo, ambaye anamuishi kama ipasavyo, maisha yake hawezi kuwa ya kama ilivyokuwa au haiwezi kuwa kama ilivyo kawaida. Lazima itakuwa ni maisha ya kujiongeza, maisha ya kutambua kwa nini nafanya hili, kwa madhumuni gani na kwa malengo gani, na natarajia kufika wapi. Hayo ndio maisha ambayo Yesu Kristo anapenda kila mmoja wetu katika siku yake ya uhai hapa duniani atambue. Ikifika mwisho wangu leo, je, nitakuwa katika hali gani?
Je, safari yangu ikiishia hapa nitakuwa katika hali gani? Hivyo yanipasa kujiandaa saa zote ili basi mwana wa Mungu atakapokuja, hivi basi mwana wa Mungu atakapokuja au Mungu mwenyewe atakapokuja kunichukua, niwe tayari, niwe nimetimiza matakwa yake, niwe nimefanya yale ambayo yalinipasa kufanya kama muhujaji hapa duniani. Tusisubiri kwamba mambo yaje kwa kushtukiza tushindwe kusonga mbele, yaje kushtukiza na yatukute tukiwa hatujajiandaa, tukiwa tumepigwa butwa. Hapana, tujiandae ili Mwokozi anapokuja aingie katika maisha yetu, ayabadili maisha yetu, atufanye tuwe viumbe wapya. Na zaidi kabisa atufanye tuishi katika nuru, tuwe wana wa nuru, kwa sababu yeye ni Mungu, yeye ni mwanga, yeye ni nuru yenyewe. Kila mmoja wetu katika maisha yake, katika hasa kipindi hiki cha Maajilio, ajaribu basi kutathmini anajiandaa vipi kwa ujio wako. Noeli hii ambayo tunajiandaa kuipokea isiwe kama Noeli nyingine, isiwe kama kawaida, kama ni kula na kunywa, kuoa na kuolewa na kadhalika, wale ambao tunaenda kuhesabiwa, ambao tunaenda kuhesabiwa, isiwe tu ya kawaida hivi, iwe na kionjo fulani kuonyesha kwamba kweli Kristu ameingia katika maisha yako, amebadili maisha yako, na wewe sio yule wa jana, wewe ni mpya, kwa sababu Kristu anafanya maisha yako upya kila anapoingia katika duru ya maisha yako ya kila siku. Ndugu zangu katika Kristu, ujio wa Yesu Kristu kama nilivyosema, ni ule unaokuja kwa ajili ya kubadilisha mambo, kuhakikisha unabadilisha mfumo na kadhalika. Kwa tusifikiri kwamba tusiogope tukifikiri kwamba ni mwisho wa dunia, ni mwisho wa kila kitu, ya kutoka hapana. Ni mwisho wa ile maisha ya kizamani, ni mwisho wa maisha yasiyompendeza Mungu, ni mwisho wa maisha yanayomfuasa zaidi shetani na kumweka Mungu pembeni, ni mwisho wa maisha ya kibinafsi, ni mwisho wa maisha ya kujitazama sisi wenyewe na kutokutazama wengine, ni mwisho wa maisha ya kutaka kutawala wengine kimabavu, kuwaonea na kadhalika, na badala yake kuwa mpole na hata kuwa wewe wa kuwatumikia wengine, kwa sababu utawala wa kweli unakuja kutokana na kutumika na sio kutumikiwa. Wewe unapowatumikia wenzako unaweza kuwa na utawala wa kweli. Yesu Kristo anakuja kutufundisha hilo, kuwa ukubwa ni kutumika, ni kutumikia wengine na sio kinyume. Kwa hiyo ni Yesu ambaye tunajiandaa kumpokea, ambaye atabadilisha mifumo yetu ya maisha, kimwili, kibinadamu, tuseme hivyo, kiroho, na zaidi kisiasa, kiuchumi, kijamii na yote yale ambayo yanaambatana na uwepo wetu wa kila siku hapa duniani. Naomba Mungu, tuombe Mungu basi atubariki tuanze vyema kipindi hiki na tuweze kukifaidi vizuri kipindi hiki, kujiandaa kumpokea Yesu Kristo katika maisha yetu. Yesu Kristo ambaye kila mwaka anakuja upya katika maisha yetu. Japokuwa alishazaliwa miaka karibu 2000 na iliyopita, bado anaendelea kuzaliwa katika maisha yetu kila tunapo adhimisha kumbukumbu ya kuzaliwa kwake, na zaidi kabisa kila tunapompokea hasa kwenye Ekaristi Takatifu. Ni kama vile anazaliwa upya ndani yetu, na kama vile pia tunavyomkutana naye kila mara katika neno lake. Tunapopokea neno lake na linapogusa maisha yetu na kuyabadili, basi pale anakuwa kama vile amezaliwa tena upya katika maisha yetu na kuyafanya upya maisha yetu. Basi niwatakie maajilio mema. Tutembee pamoja kipindi hiki cha Maajilio, tujiandae vizuri kwa ajili ya sherehe za Noeli, kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sio kama kawaida, lakini azaliwe akileta jambo jipya katika maisha yetu. Maandalizi yetu yawe katika hali hiyo ya kupokea kitu kipya, ya kumbuka kitu kitafanya maisha yetu yawe mapya. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.